أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. صدق الله العلي العظيم.
Bifadlillahi, bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala a'azzi lkhalqi wa ashrafi lanbiyai walmursalin, sayyidina wa tabibi qulubina habibi ilahi lalamina Abil Qasimi Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin, wa ba'd. Yaqulu azza min qaili fi muhkami kitabihi, wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkuru li waliwalidayka ilayya almasir. Tukiwa tuendelea na tafsiri yetu ya Suratu Luqman, na kama tulivyowahi kueleza kuwa lengo la maumbile ya kuumbwa mwanadamu katika ardhi ni aweze kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni aishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni awe na makusudio ya kujitwahirisha nafsi yake. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha, amefaulu yule atakayeitakasa nafsi yake akaifanya safi, na amepita patupu, amefeli, ameharibikiwa yule ambaye kwamba ataizika nafsi yake katika mtanga.
Ili mwanadamu aweze kukamilisha yale malengo ya maumbile ambayo kwamba ameumbiwa, ni lazima moja katika kiungo muhimu awe atakuwa ni mja mwenye kushukuru, awe atakuwa ni mtu mwenye shukurani kwa yale mazuri, yale mema anayotendewa. Kwa sababu ukikosa shukurani utakuwa umekosa ubinadamu. Na mara nyingine huyu mwanadamu kwa sababu ya kukosa kile kitu kinachoitwa shukurani humpelekea yeye akafanya mambo ambayo kwamba hayastahiki kufanywa kwa sababu ya misingi ya kuwa yeye si mja wa kushukuru. Na ndio ukaona Luqmani alipawa hikma la kwanza ikawa ni anishkuru lillah, amshukuru Mungu. Kisha akarudi baada ya kukamilika, akawa ni mwenye kutoa wadhi, kumwedhea mwanawe, kukaa na mtoto wake anayempenda, kumuonesha na kumfundisha namna ya kuishi. Mtu kuweko katika maisha ni jambo la kawaida, lakini mtu kuwa yuaishi kweli katika haya maisha ni kazi kubwa. Yaani kuwa wewe waishi kwa namna inavyostahiki wewe kuishi ni jambo ambalo kwamba ni lazima iwe umejizowezesha, ni lazima iwe umejifundisha, ni lazima iwe ni jambo ambalo kwamba umelikusudia. Ndio Mungu akasema wal asr innal insana lafi khusr, na apa kwa zama. Huyu anayeitwa mwanadamu yuko kwenye hasara. Mfano wake ni kama mfano wa pande la barafu lilowekwa kwenye jua kali, halipitiwi na nukta ila ladeuka, laelekea kumalizika. Ila yule ambaye kwamba atakuwa amepata kitu kinachoitwa imani, huyu ndio amesalimika na hasara. Sasa Luqmani baada ya kumwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Mungu na chochote. Inna shirka, hakika ya shirk, la dhulmun adhim, ni dhulma iliyokuwa kubwa kabisa. Sasa ampa wasia mwingine. Baadhi ya wanavyoni waona wasia huu ni maneno mengine mbali yameingia katikati ya msururu wa wasia wa Luqmani. Wengine wasema la, ni katika yeye mwenyewe Luqmani yuwaendelea kumuhusia mwanawe. Wa wasaina linsana biwalidayhi, tukamuhusia mwanadamu kuhusu wazee wake wawili, babake na mamake. Hamalatuhu ummuhu, amembeba yeye kwenye tumbo Mamake, wahnan ala wahnin, dhiki, kero, mateso juu ya mateso. Na leo elimu imethubutisha kuwa mwanamke yoyote akiwa na mimba huwa yuko katika adhabu na makero, na moja katika sababu na adhabu yake ni kwamba zile vitamin, zile vitu muhimu vinavyotakikana katika mwili wake vingi huwa akivigawa kwa mtoto wake, na kwa sababu ya kufanya hivyo yeye husumbuka sana, mara iwasikia vibaya, mara iwasikia kisunzi, mara tumbo la muuma, mara hapa pamtoma. Yote hayo ni wahnan ala wahnin. Wa fiswaluhu fi amain, kisha na amnyonyeshe miaka miwili. Baada ya kubeba mimba na kuilea kwa makero, kwa hamu na ghamu, arudi amzae yule mtoto. Akisha kumzaa si basi, kuna kumlea, na kumlea kwenyewe ni miaka miwili kumnyonyesha. Mwanzo wa malezi. Anishkuru li, nishukuru mimi, waliwalideika, na uwashukuru wazee wako wawili, ilayya almasir, maregeo ni kwangu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha shukurani za wewe kumshukuru yeye na wewe kuwashukuru wazazi wako wawili. Kisha mwisho asema wa ilayya almasir, maregeo ni kwangu mimi, yani mimi nitakulipa kwa yale utakayowafanyia wazazi wako, malipo yake yako kwangu. Aya hii yaleta muungano na nidhamu na alaka baina alauladi walwalidin, baina ya watoto walwalidaini na wazee wao wawili. Na wasia kama hunu umezungumzwa sana katika Qur'ani, katika aya tofauti tofauti. Na mmoja katika tarehe ambaye kwamba amedhulumiwa dhulma kubwa ni al-Imamu Ali alayhi salam, kuhusu babake Abi Talib alayhi salam, mu'minu Quraish. Abu Talib ndiye babake al-Imamu Ali. Abu Talib, kuna riwaya inayosema kana nabia. Abu Talib alipopata tu habari kuwa mtoto amezaliwa mwanawe al-Imamu Ali ndani ya Al-Kaaba, alipiga yowe akasema, wulida waliyullahi fi baitillahi, amezaliwa walii wa Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Hakuwahi kusujudia sanamu. Leo tarehe imekuja, imeandikwa, amekufurishwa Abu Talib, na riwaya zimepangwa, na lau utaziandama zile riwaya, uiandame na ile tarehe, uyaangalie mambo vile yalivyo, utaona wazi kwamba kuna udhalimu wa kihistoria. Abu Talib alikuwa ni mu'minu Quraysh. Riwaya inayosema kuwa Abu Talib si Muislamu ni kwamba alipokuwa yuwafa, yuko katika kitanda cha mauti, Mtume amemsimamia, amambia, ya ammi qul la ilaha illa Allah, ewe ammi yangu sema la ilaha illa Allah, nitakushufaia siku ya Kiyama. Ati kina wale makureshi manyenye wengine wakawa wamemtolea mato Abu Talib asilikubali hilo. Sasa suala liko hapa, ni nani katika tarehe ya Kiislamu alosilimishwa kwa kuambiwa sema la ilaha illa Allah? Kila anayesilimishwa huambiwa sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa nini Abu Talib aambiwe la ilaha illa Allah? Si tu Abu Talib alikuwa amemuoa mwanamke anayeitwa Fatima binti Asad, katika wanawake walosilimu, katika wanawake ambao kwamba alipokufa Bwana Mtume alishuka yeye mwenyewe akalala katika ufuko, akatoa na kanzu yake iwe ni kafani, na hakuna mahali walipambanuliwa baina ya Abu Talib na Fatima binti Asad. Yote ni nini? Aangushwe cheo, awe yeye katika masala ya babake na mamake hana ubora ulionao wewe na mimi. Inapokuja ile wabilwalidaini ihsanan, iwe kwake yeye itakuwa ni waswahibuhuma fi dunya maarufa. Sasa Luqmani amuonesha mtoto wake umuhimu na uzito wa wazazi wawili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka baada ya mtu kumshukuru yeye ashukuru na wazazi wake wawili. Katika Suratul Ankabut Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wawassaina al-insana biwalidayhi husna, tumemuhusia mwanadamu awatende wema Wazee wake wawili. Wa in jahadaka litushrika bi, wakikusongeza, wakikulazimisha, wakikulekeza kunishirikisha mimi, ma laisa laka bihi ilmu, kwa usichokijua, fala tuti'huma, usiwatii. Ilayya marji'ukum, mutarudi kwangu, kwangu mimi ndio marejeo ya kila kitu. Faunabbiukum, niwape habari nyinyi, bima kuntum ta'malun, kwa yale mulokuwa mukiyatenda. Wazazi wawili ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, wakiwa hai na wakiwa wamekufa. Mtu aweza akawa ameishi wema na wazee wake, lakini baada ya wazee wake kuondoka akaandikwa katika watu ambao kwamba amewatenda uovu na mabaya wazazi wake, kwa sababu baada ya wazazi wake kufa, baada ya wazazi wake kuondoka, aliwasahau, aliwatupa, hakuwakumbuka tena kwa istighfar, hakuwakumbuka tena kwa dua, hakuwakumbuka tena kwa sadaka. Alikata tamaa na wao akaatilia mbali. Na kinyume chake, panginepe mtu akawa ameishi vibaya na wazazi wake, hakuishi nao vizuri, lakini baada ya wazazi wake kufa akateremkiwa na majuto, akawafanyia mambo mazuri, akawafanyia sadaka, akawaletea istighfari, akawasomea Qur'ani, akawaombea Mungu, akaondolewa katika ukuki lwalidaini, akatiwa katika watu ambao kwamba ni wenye birrul walidaini, ni wenye kuwatenda wema wazazi wao wawili. Kisha Mungu yuwahimiza, ilayya marji'ukum, mutarudi kwangu. Hii ni maad. Kuna almabda walmaad. Mabda ni mwanzo, ni Mungu mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kisha kuna almaad, kurudi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ni lazima ili wewe uwe ni mu'min, ili wewe uwe ni Muislamu kweli, uamini kwamba iko siku ya kufufuliwa, iko siku ya kuhisabiwa, iko siku utalipwa kwa wema ulioutenda au ubaya ulioutenda. Na kuna dalili nyingi zinazothibitisha hilo kwamba kiama kipo, na wanavyuoni wamevigawanya. Kuna dalailul imkan na dalailul wujub. Kuna dalailul imkan, kuna dalili ambazo kwamba zatuonesha kwamba hili jambo la kufufuliwa, la kurudi tena katika ulimwengu baada ya kufa, si jambo la ajabu wala si jambo zito, ni jambo la kawaida. Ni vile tu sisi hatutaamali tukatia mambo akilini. Piga mfano tu wa kusi na kaskazi. Kaskazi, jua linapokuwa kali, miti hufa, manyasi hufa, yakakauka. Lakini linapofunga wingu la mvua, maji yakateremka, mvua ikanyesha, mahali pale pale palipokufa Pakarudi kwa mvua iliyonyesha, pakaota mimea, pakanawiri, pakarudi uhai kama ule uliokuwa mwanzo. Innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, yule mwenye kuhuisha ardhi ile iliyokuwa imekufa, imekuwa namna ile ilivyokuwa, yule yule ndiye mwenye uwezo wa kumfufua yule ambaye kwamba amekufa hako tena. Leo imethubutu ilmia baadhi ya hayawani kama churachura na wengine, jua linapokuwa kali huingia tini ya majiwe, tini ya ardhi, wakakauka, wakatulia, wakawa hawapigi mahali. Lakini inaponyesha mvua, yale matone ya mvua yanapowafikia yakawaingia pale mahali walipo, basi pale pale wale hurudi tena katika uhai, wakataharak. Nani mwenye kuyafanya yote hayo? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu alipokuwa ni mwadilifu na ndiye muumba, haiwezekani kuwe kutakuwa hakuna kiyama. Kusema hakuna kiyama ni sawa na kusema hakuna Mungu au Mungu ni mpuzi, hajui analofanya. Tukadirie leo mtu mmoja ajifunge bomu, aingie katikati ya watu 10, 20, awaue wote, ruhu yake moja ni sawa na ruhu zile zote zilizokufa? Au uingie hapa msikitini na bunduki upige watu wote hawa, kisha ushikwe na serikali, ushtakiwe, uhukumiwe kunyongwa, uwawe na wewe. Je, itakuwa imekuwa ni adala watu 20, 30 uliowaua kwa kuua wewe mtu mmoja? Kwa hivyo ni lazima iwe iko siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiweka, atamlipa kila mmoja kwa kile anachostahiki, kwa kile alichokifanya. Au hizi ikhtilafu tunazoziona, kuna dini ngapi leo katika ardhi? Na katika kila dini kuna madhehebu mangapi? Na katika kila madhehebu kuna tofauti ngapi? Ni lazima iwe iko siku, wallahu yahkumu bainahum fima kanu fihi yakhtalifun. Ni lazima iwe itakuwa ipo siku ambayo Mwenyezi Mungu atahukumu baina ya watu kwa ile tofauti ambayo kwamba ilikuwa iko baina yao, wakikhtalifiana, wakitofautiana. Sasa anishkuru li, unishukuru mimi, wali walidaika, na wazee wako wawili uwashukuru, kisha ujue ilayya almasir, kwangu mimi ndiyo marejeo. Kuna siku utakuja kwangu, kuna siku nitasimama nikuhukumu. Na wazee wako waweza kuwa wako katika darul akhira, wakakunufaisha wewe hapa ulimwenguni. Hata kuna riwaya imepokewa kwa al-Imamu Ali alayhi salam, nafikiri Kwamba mtu akiwa ana haja mzito ende katika kaburi la babake au la mamake akaombe kile anachokitaka. Kuna kiswa cha tolewa, bwana mmoja alikuwa akikaa karibu na mto, lakini alikuwa ni fukara sana, ni maskini. Siku hiyo kukenda mtu akamwambia, wewe hunu fukara na hizi dhiki ulizonazo na umaskini, huwatolea sadaka wazee wako? Huwakumbuka kwa chochote? Akawaambia yule, akaghadhibika, akamwambia, mimi mwenyewe taabani, niwatolee sadaka nini? Akateka yale maji kwenye mto akayarusha nje, akasema basi sadaka yangu ni hiyo. Baada ya muda mfupi maisha yake yakaanza kubadilika, akaanza kupata kibuzi, kigombe hiki, neema hizi na hizi, mambo yakawa mazuri. Babake akamuotesha yule mtu, akamwambie mwanangu, kwamba pale alipokasirika akarusha yale maji nje, kulikuwa kuna kisamaki kidogo kimepwewa na mai, kiko katika harakati al-maut. Katika Suratul Ahqaf Mwenyezi Mungu asema tena, wa wasaina al-insana, tumemuhusia mwanadamu, biwalidaihi ihsanan, awatende wema wazee wake wawili. Hamalathu ummuhu karhan wa wada'atuhu karhan, mamake amembeba ikiwa ni makero na akamzaa ikiwa ni makero. Wa hamluhu, na mimba yake, wa fisaluhu, na kunyonyeshwa kwake, 30 shahran, tukua miezi 30. Na kwa aya hii hutolewa dalili kuwa yawezekana mtu kuzaliwa kwa miezi 6, sababu kutukua miezi 6 ukitukua na wafiswaluhu 30 shahran, utakuta kuwa uko uwezekano wa mtu kuzaa kwa miezi 2, kwa sababu miaka miwili ni miezi mingapi? Ukitia na miezi 6, 30 shahra. Hatta idha balagha ashudda, mpaka alipopata nguvu. Wa balagha 40 sana, umri wake ukafika miaka 40. Qala, akasema, rabbi auzi'ni, e Mola niwezesha mimi, nipe mimi nafasi, an ashkura ni'mataka, nishukuru neema yako, allati an'amta alayya, ile uliyonineemesha mimi, wa ala walidayya, na wazee wangu, wa an a'mala salihan, na nifanye amali njema, tardhahu, ambayo kwamba wewe itakuridhisha, wasluh li fi dhurriyyati, na nitengezee zijukuu zangu, kizazi changu. Inni tubtu ilaika, mimi nimetubia kwako, wa inni minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Hapa kuweza kujitokeza suala, kwa nini Mwenyezi Mungu atuhusia sisi watoto kuwatenda zema wazee wetu? Mbona hatupati aya zinazosema kwamba sisi wazazi tuwafanyie wema watoto wetu?
Kwa sababu kule kutenda wema wewe babako au mamako ni katika maumbile yake alomuumba Mungu. Hana haja ya kupawa wasia. Baba aweza kujitolea nafsi yake, aweza kujitolea ruhu yake, aweza kutoa mali yake kwa sababu ya mwanawe. Lakini ni wachache katika watoto wanaoweza kuwatenda zema wazee wao, hususwa pale wazazi wanapokuwa wahitajia ile ihsani yao. Maana umri utakavyoishi, kisha utakuwa mtu mzima, utakuwa kizere, wahitajia mtu mwenye kukaa karibu na wewe, mwenye kukuangalia kwa chakula, mwenye kukupeleka choni, mwenye kukuosha, mwenye kukufanya hivi. Haya mara nyingi watoto huja wakafeli katika mtihani kama huu. Wengine panginepe kwa kuwa wanazipeni zipeni kidogo, waweza kwenda kutukua mfanyikazi wakamwandika wakamleta nyumbani, akawa atawaangalia wale wazazi. Panginepe yeye aje kwa wiki mara moja kumwangalia, tena kumjulia tu, aonaje, yuko vipi, ashike ndia ende zake. Wengine huwatupa kabisa, wengine huwatukua wakawapeleka katika majumba. Haya yote hufanyika ulimwenguni, si wote, lakini si rahisi mzazi kumtupa mwanawe. Na ikitokea mzazi kumtupa mwanawe, utakuta ni kwa sababu ya yule mtoto ana lazima ataka kutupwa na babake. Na mama amepawa umuhimu katika Al-Qur'ani Al-Karim wa kufanyiwa ihsani, lakini katika masala ya twaa baba ndiye wa kwanza kutuiwa, si mama. Babako na mamako unayestahiki kumtii zaidi ni babako, unayestahiki kumfanyia wema na kumfanyia ihsani zaidi ni mamako. Watoto, wazazi wamepawa majukumu ya kuhakikisha watoto wao damu yao wameiokoa na moto wa Jahannam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoweni nafsi zenu na za watu wenu na moto. Waquduha nnasu walhijara, mroromo wake na kuwashwa kwake ni watu na majiwe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwenye moto huo mkali kuna malaika wenye ghadhabu wakali, hawamuasi Mungu, lile wanaloamrishwa kufanya ndilo wanalolifanya. Utakuta hapa wazazi wamepawa majukumu, wamepawa ulazima wa kuwaokoa watoto wao na moto wa Jahannam, kuwafundisha dini yao, kuwasomesha, kuwalea malezi ya Kiislamu, kuwapa mwelekeo wa mapenzi na mahaba ya Ahlul Bait. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba watoto watakiwa kufanyiwa. Lakini utakuta pia sisi wazazi Hatutekelezi yale majukumu ambayo kwamba twatakiwa tuyatekeleze. Kwa hivyo pale unaposema rabbi ghfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, e Mungu nisamehe mimi na wazee wangu uwasamehe kama vile walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Sasa ikiwa wewe alipokuwa mdogo malezi ulomlea si malezi ya Kiislamu, malezi ulomlea si malezi ya mafanikio na mwelekeo, dua hii itasimama wapi? Mzazi yuwawajibika kumtafutia mtoto wake kutoka mama nani, amuowe nani, na akipata mimba aishi naye namna gani, amlishe vyakula gani, azungumze naye lugha gani, akizaliwa mtoto jina ampe jina aina gani, amsomeshe nini. Yote haya ni majukumu. Kwa hivyo Luqmani akiwa amuhusia mwanawe, amwambia ewe walaqad wasaina linsana liwalidaihi, tumemuhusia mwanadamu, wawasaina linsana biwalidaihi, na tukamuhusia mwanadamu kuhusu wazee wake wawili. Hamalathu ummuhu, amembeba yeye mamake, wahnan ala wahnin, dhiki juu ya dhiki, wafiswaluhu, na kumnyonyesha, fi amaini, katika miaka miwili. Anishkuru li, nishukuru mimi, waliwalidaika, na uwashukuru wazee wako wawili, ilayya almasir, maregeo ni kwangu mimi. Leo kuna watu waliyadhu billah, saa nyingine hufika daraja kwa kile kibri na neema alizonazo alizopawa na Mwenyezi Mungu, akawa ataka kumkanya hata babake, akawa yuwaona haya babake akiweko mahali. Yasemekana bwana mmoja alitiwa hospitali, ni mgonjwa, mamake ni kiguru, babake ana jito moja ni kitongo. Sasa ikawa babake na mamake kwa mapenzi ya kumpenda mtoto wao, saa 10 ni lazima waende hospitali kwenda kumwangalia. Na huyu bwana alikuwa katika mabwana wakubwa, basi likawa humtoka, ukizunguka huku ni kitongo, ukizunguka huku ni kiguru, likawa la mkera lile. Basi yasemekana aliishi na yeye hakufa mpaka yakampata yote mawili. Na radhi za mzee ni kitu muhimu sana, na ndio ukakuta hata akiwa kafiri akawa muovu, Mwenyezi Mungu hakukwambia kwamba upigane naye ama utete naye, akwambia wasahibuhuma fi dunya maarufa, kaa naye vizuri ulimwenguni, na uovu wake mwatie mwenyewe uovu wake. Kwa leo tutakoma hapa, mwenye suala aweza kuuliza.